And may their souls rest in peace. A comprehensive detailed report will be coming your way in our subsequent bulletins. In another sad story, a cloud of mourning covered Tharuni village in Limuru after a 9-year-old boy was burnt to death when fire broke, destroying their three-roomed house, reducing it to ashes. The boy was burnt beyond recognition. The pupil of Rironi Primary School was reportedly left at home by the parents who had gone to attend a neighbor's funeral when the tragic incident occurred. Residents acted swiftly, although they were hampered by lack of water in the area.
Okay. Sawa sawa sawa.
Tulikuwa tunatoka Masisi, alafu tukakuja kuingia hapa tukaona moshi, alafu tukakuja, mimi nilikuwa wa kwanza kupiga nduru na watu wakaingia, bodaboda za huko Kiloi zilikunja, lakini wapi, hakuna maji. Sasa tukapiga nduru, tukaambia mtoto ako kwa nyumba. Sasa tukapiga nduru, watu walikuja wachache vijana, lakini maji hakuna.
Tumekuja hapa tukakuta kuna watu wengi, umati uko wengi, na tukakuta nyumba imechomeka na kulikuwa na mtoto ndani.
Tumejaribu kuita zimamoto lakini haikuwezekana kufika hapa kwa sababu ya uharibifu wa njia. Tumejaribu kupiga nduru lakini hatungeweza kufikia watu kwa wengi kwa sababu hakuna njia za kupitia huku. Naomba kwa serikali itushughulikie mambo ya barabara, ndivyo kukiwa na ajali kama hizi tunakuwa tunasaidika.
Really tragic, and may his soul rest in peace.